Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel hii. Hapa ni Yagomba TV, na ukipenda kujifunza mambo mbalimbali, namba yangu ya simu ni 0762 956 366, 0762 956 366. Sasa hii hapa ni tunajifunza namna ya kuweza kutengeneza chakula cha kuku, lakini hii chakula cha kuku vipo vya aina mbili, mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kama unga, kama unavyoona hapa mtazamaji wa Yagomba TV. Mimi naitwa Deogratias Yagomba na hii hapa ni Yagomba TV. Kwa hiyo epukana na matapeli kwanza kabla sijaendelea zaidi, na ngoja nionyeshe sura kabisa. Sura yangu ni hii hapa, ndio sura yangu. Kwa hiyo kuwa makini na matapeli, matapeli wako wengi sana. Kama sura sio hii na jina sio Deogratias Yagomba, basi jua wewe ni tapeli. Lakini nimekuwa nikifundisha namna ya kutengeneza chakula cha kuku. Sasa tuje hapa. Umeona hapa, hii hapa ni mashine ya Pirates mashine ambayo kama unavyoona hapa inavyoonekana. Hii hapa ni Pirates mashine ambayo tunatengeneza chakula chenye mfumo wa unga unga, ambayo niko hapa ndio nataka kutengeneza, ambao tuko hapa, niko na vijana hapa tukitengeneza chakula hicho. Na sasa naweza kuelekeza wewe namna ya kutengeneza hicho chakula. Aidha, kama huna mashine kama hii usijali. Faida ya mashine ni kwamba una uwezo wa kuweza kutengeneza chakula kwa kutumia vitu mbalimbali, takataka za aina mbalimbali, nafaka za aina mbalimbali. Kwa mfano kama unavyoona hapa, unaona na haya ni majani ya miogo niko nayo hapa, majani yale, maganda yale ya miogo unaona haya hapa. Ndio hayo hapo. Na hapa kuna vitu vingine viko humu ambapo kuna vichanganyio, lakini kuna mifuko mingine unaona iko hapa, na kuna pumba nyingine tushachanganya hapa, na kuna unaona kuna mtu ameshika hapa hichi kitu hichi hapa, lakini mashine pia unaiona hapa. Sasa hii isikupe shida unaweza nikakuelekeza kwa kutumia mashine hii jinsi tutakutengeneza. Hii inatengeneza mfumo wa pirate, yani chenga chenga. Hapa unaweza kutengeneza katika mfumo wa unga kwa wale ambao hawana mashine. Naweza kufundisha namna ya kutengeneza chakula cha broiler, kwa maana kuku wa nyama, kuku wa mayai, jinsi ya kuwalea mwanzo mpaka mwisho. Utaelekezwa pia. Na namba ya simu ni 0762956366. Jina langu Deogratias Yagomba, na hapa unayoangalia sasa hivi ni Yagomba TV. Kwa hiyo hapa tunatengeneza chakula. Haya, unaweza kumimina sasa hapo. Na unapomimina hapa mmekosea hapa, mmekuwa kiwa mimine kwa kuzungushia nani. Wewe nishakupa utaratibu jinsi ya kuweza kufanya. Haya, nani hii isogeze kwa juu. Ehe. Mimi kuzungushia. Hii ni kiasi gani cha nani utoweka hapa nani? Nani? Kiasi gani hii pumba umeweka kiasi gani hapo hii? Hii najua idadi yake.
Hiyo dagaa na vile viganda vya mayai.
No, sio sio dagaa. Hii pumba hii ilikuwa kiasi gani? Ilikuwa
Sikuhesabu, sikuweka sawa.
Haya, mimi najua ilikuwa kiasi gani, lakini naona kama ilikuwa chache, sasa sijaelewa. Haya, tuendelee. Tuendelee tu. Sasa kwa hiyo sasa hapa tushachanganya pumba za aina mbili. Kuna ya mpunga, kuna ya mahindi kama unavyoona. Na hapa tuko kwenye uchanganyaji wa vitu vingine. Haya, unaweza kuchanganya sasa, chukua hiyo nani yako hiyo sasa. Haya, ehe. Haya. Mimina, unatumia mkono wa kushoto eh? Na kushoto eh? Ehe. Kuna mimina kuzungushia. Kuzungushia hii ina maana yake jinsi ya kuweza kutengeneza chakula cha kuku kwa kumimina, kwa kuzungushia zungushia hivi. Weka yote, weka yote, yote, yote. Ina maana yake namna ya kuweza kutengeneza chakula. Kumbuka hapa tunatengeneza chakula cha kuku, na hii chakula cha kuku hii ni kwa ajili ya kuku wa mayai, kuku ambao wanataga mayai. Aidha kwa biashara au kwa ajili ya kula, lakini sio kwa kula kuku wa kienyeji, hawezi kula hao wengine wanyama wanaweza kula, lakini huu sio mchanganyiko kwa ajili ya kuku wa nyama. Hii ni kwa ajili ya kuku wa. Unaenda kuangalia Yagomba TV, lakini mimi natengeneza katika mfumo wa Pirates kama hii hapa, na ndio tunatengeneza unavyoona hii. Na kwa nitaji mashine kama hii nimekuwa niki kama wanaohitaji kama hii ni wangu ambao wanauza hizi mashine. Kwa ukipenda, na unabidi uwe makini, na lazima kwangu, la sivyo ukinunua mashine kama hizi, wengi wafanya biashara wamekuwa wakilenga, lakini hizi mashine zimekuwa zina changamoto zake, lazima hiyo changamoto itatue kutumia, la sivyo ukinaweza ukanunua tu ukaunguza. Hiyo nakupa angalizo sasa wewe ambao unataka kuchukua mashine kama hizi. Hizi mashine kama hizi kuna mfumo ambao nimeutengeneza wa kwanza kabisa kabla ya kutumia hapa. Kwa sababu tofauti na kufanya hivyo, haya maelekezo nataka kukupa mimi, tofauti kama usipofanya hivyo ni kwamba hiyo mashine utanunua kweli. Hii ni single phase.
Ukiweka kwenye nyumba yako kama unataka, unaweza kushangaa ikaungua na ukaingia gharama ya kununua mashine nyingine mpya. Lazima kuna kitu nikuelekeze. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakifanya biashara ili wauze tu, lakini changamoto zile hawakwambii. Mimi nimeshanikuta, ndio maana nimekuambia hivyo. Kwa hiyo upendi kuelekezwa na kutaka usipate hasara, unaweza kaacha, lakini nimekupa angalizo mapema wa mashine hizi za single phase. Hizi kama unataka kununua mashine kama hii, mtazamaji, wewe kuonesha hapa. Kama mashine kama hizi unataka kununua hii ya single phase, unaona kama hizi. Hizo zingine sijui, lakini kwa single phase na zingine ambazo zinatumia umeme wa majumbani, kwa kifupi, unabidi uwe makini, la sivyo unaweza kula hasara. Kuna utaalamu unabidi kuelekeza jinsi ya kuweza kufanya. Uwe la sivyo unaweza ikaungua na ukashangaa umenunua mpya ikaungua dakika mbili, ukipeleka wanakuambia umeunguza, ununue mpya nyingine, utaingia hasara. Haya, twende kwenye somo letu la nani. Haya, chomoa hapo nani hiyo nusu yake hapo, fungua nusu yake. Nusu yake, chukua nusu yake hiyo kwanza. Fungua hapo juu. Hii hapa ni premix, ni premix, ni premix, ni premix. Mimi nakuzungushia hivyo nani kama mwenzako hiyo ni premix. Atakapokuambia acha, utaacha. Na hii hapa ni premix. Ni premix. Sasa katika premix hapa kuna namna ya kuweza kufanya. Kuna premix za aina mbalimbali. Kuna chakula kiwe kizuri, kuna premix maalum ambayo tunaweza tukafanya ili kuweza kuelekeza uweze kupata matokeo. Unaweza ukaishia kwanza hapo hapo kwenye hiyo premix, weka pembeni. Kuna hiyo hapo, hiyo hapo. Niletee hapa kidogo hapa ili nisiweze, sitaki kutangaza kampuni ipi, lakini hapa ninajaribu kuficha brand za watu hapa kwa sababu watakuwa hawanilipi, nitakuwa na promote bure. Kwa hiyo hapa inabidi nifiche kidogo ili wasiweze kuonekana. Lakini kwa kifupi hii hapa inaitwa toxin binder, toxin binder, toxin binder, toxin binder, premix toxin binder, inaitwa toxin binder. Hii kazi yake ina kazi, unaiona hii? Sitaki kuonesha sana kwa sababu nakuwa natangaza biashara za watu ambazo hawanilipi. Kimsingi kwa takiwa nilipe ninapokuwa nawatangazia. Kwa hiyo nilikuwa nakuonesha hii toxin binder. Fungua toxin binder, kazi yake ni kuweza kuondoa viuatilifu, vitu kama sumu kwenye chakula na vitu kama hivyo ambao pia zinauzwa. Unaweza kutumia toxin binder. Lakini sasa kuna namna ya kuweza kutengeneza chakula hicho. Basi karibu 0762 366. Hii hapa ni Yagomba TV. Nasema epuka na matapeli, karibu kujifunza, najionyesha sura yangu, hakuna utapeli wa aina yoyote. Na hapa niko kwenye kazi, ndio maana unaona katika mazingira kama haya ili kazi iweze kwenda. Kwa hiyo nishatengeneza kadhaa, unaona hii pilot hiki hapa. Kwa nilikuwa natengeneza hapa. Nilikuwa natengeneza ndio hapo sasa. Unaona? Kwa ndio hivyo.